Unao furaha kuwepo mahali hapa usiku wa leo. Nitasoma andiko moja, na kabla hata sijalisoma andiko hilo, naomba tumpe Bwana utukufu kwa mbeba maono pamoja na mama mbeba maono wa Campus Night yetu hii hapa jijini Mbeya, Mchungaji na Daktari Leonard Maboko pamoja na Mama Yusta. Hebu sijaona shangwe nzuri kwa Bwana kwa ajili yao. Fanya shangwe nzuri kwa Bwana. Fanya shangwe zaidi kwa Bwana.
Hallelujah.
Sema amen kwa sababu ya beba maono hawa.
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako mtumishi wa Bwana Mchungaji Maboko pamoja na mama. Ni kwa sababu ya maono mliyoyavaa ya kiufalme ndio maana sote tuko hapa usiku wa leo. Kwa sababu ya kumtii Bwana, kumwambia Yesu ndio kwa wito na maono aliyowapeni. Jioni imetukusanya kutoka kona mbalimbali za Tanzania ili tuweze kumwadhimisha Bwana mahali hapa Mbeya. Na wote ambao mnakubaliana na maono haya, tafadhali nisemeni amina na kumpa Bwana makofi ya shangwe na utukufu kwa sababu ya wabeba maono wetu hawa. Hallelujah. Hallelujah. Kabla sijakuruhusu kuketi, nitatamani nisome andiko, halafu ndipo nitakuruhusu kuketi baada ya kuwa nimelisoma andiko jioni ya leo. Andiko letu la msingi litakuwa linatoka kitabu cha Mhubiri sura ya 12. Sura ya 12 kitabu cha Mhubiri. Nitakuwa nikisoma andiko kutoka mahali hapo. Nitakuwa nikisoma andiko kutoka mahali hapo, sura ya 12 kitabu cha Mhubiri mstari wa 13. Mstari wa 13, neno la Bwana linasema kama ilivyoandikwa ya kwamba hii ni jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Sema amen. Naomba yanayofuatia haya tuyasome wote pamoja, yapo kwenye skrini yetu pale. Kuanzia pale mche Mungu, twende tatu pamoja. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Turudie tena kuanzia mche Mungu, twende 2 3. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana jumla ndiyo hiyo impasayo mtu. Na jina la Bwana lipewe utukufu wote usiku wa leo. Sema amen kwa Bwana. Baba na Mungu mwenye nguvu, usiku wa leo twaja kwako na shukrani. Asante Bwana kwa maono makubwa ya Campus Night ya Empowered ambayo tunayo kwa ajili ya impact ambayo unataka iweze kuonekana Bwana kupitia maisha ya mtu mmoja mmoja. Tumekutii Bwana kwa wito ambao watumishi wako Mchungaji Maboko na mke wake wameyapata kwa habari ya kuwafikia vijana wa jiji la Mbeya na habari njema za Yesu Kristo. Na Bwana, kupitia maono yao sote tuko hapa Bwana usiku huu ili tupate kusikia kile ambacho Mungu wetu na Baba yetu unacho kwa ajili ya watoto wako na kwa ajili ya sisi sote tulioko mahali hapa. Na sasa Baba, nakushukuru kwa nafasi adhimu ambayo umenipa ili niweze kulisema neno lako kwa vijana wa Bwana ambao naamini kabisa wanabeba hatima kubwa katika maisha yao. E Bwana, naamini kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba kuna binti uliyemwandaa na kuna kijana uliyemwandaa akutane na ujumbe huu usiku wa leo ambao utaleta turnaround ya maisha yake ili atembee katika dira ya kimungu kwa habari ya maisha yake. Na sasa Bwana, nanyenyekea, nafahamu ya kwamba bila wewe siwezi neno lolote, pasipo wewe Bwana mimi siwezi jambo lolote. Nitumie sasa Bwana upendavyo. Mimi ni dhaifu bila wewe Bwana, na nikiwa na wewe Bwana yote sifanyi, ila wewe ndiye uyafanyaye. Basi najiweka wakfu kwako na Naamini Bwana usiku huu utakuwa ni usiku wa baraka kwa kila anayepokea neno lako. Nitumie kwa ajili ya utukufu wako Bwana, katika jina la Mungu Baba, katika jina la Mungu Mwana, na ni katika jina la Mungu Roho Mtakatifu. Na mtu wa Mungu sema amen kwa Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Nitakuwa na kuruhusu keti tukiwa tunatambua utumishi wa worship team yetu nzuri sana pamoja na kiongozi wetu ambao ametumikia vizuri. Wakati ukichukua nafasi zao, hebu mpeni Bwana makofi kwa sababu ya utumishi wao mzuri ambao wameufanya kwetu siku ya leo. Mkutano nisaidie kusema amen kwa Bwana. Kabla sijajitambulisha tena vizuri, ni vizuri nitambue juu ya wabeba maono, Mchungaji Maboko na Mama Maboko, jinsi ambavyo mmenipa heshima kubwa ya kuja kuwa mnenaji katika kongamano hili la vijana wa vyuo kwa mwaka 2023. Asanteni kuniheshimu na asanteni kunialika kwa mnenaji wenu kwa kongamano hili. Nachukua kwa unyenyekevu mkubwa sana. Tanzania tupo watumishi wengi sana. Mimi imekuwa ni heshima kuteuliwa na ninyi kuja kuwatumikieni. Nisaidie kumshukuru Bwana kwa sababu ya heshima kubwa ambayo nimepewa na watumishi wa Bwana. Ningependa nitambue juu ya huduma nzima ya THM ambao ndio waandalizi wa kongamano hili, jinsi ambavyo wamebeba mzigo wa kuwaleta wanafunzi ambao wamejaa katika ukumbi huu. Naona ni kazi ambayo tunapaswa tuweze kumshukuru Mungu kwa sababu ya THM na utumishi wao mkubwa wanaofanya. Hebu hao waandaaji kanisa la THM ambao wamejitoa kwa fedha, kwa mipango, kwa investment kubwa ya kufanya kongamano hili, hebu tuwatambue nao kama makofi mazuri sana usiku wa leo na vigelegele kama unaweza kufanya. Ni kazi kubwa kuandaa matamasha kama haya. Fedha, rasilimali, time, rasilimali nyingi zinatumika ili kuyafanya yaweze kuwa ya mafanikio makubwa. Lakini na wadau wengine wote, viongozi wa fellowships zote, waaliko wenzangu kutokea Dar es Salaam, mwanangu Samueli, nafurahi kutumika pamoja nawe hapa. Asanteni sana kwa partnership hii ya kwamba tunaweza tukaifikia Mbeya, hasa kwa kuwafikia vijana hawa ambao ni future ya taifa letu zuri la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa ujumla tunasema sifa, heshima na utukufu apewe Mungu wetu peke yake. Mkutano sema amen kwa Bwana. Naitwa Mchungaji Huruma Nkone kama ambavyo nimetambulishwa. Natoka kanisa la TAG Victory Christian Center ambalo lipo Dar es Salaam, naitwa kwa kifupi VCCT. Na tunamshukuru Mungu sana kwamba kuna a lot of similarities kati ya THM na sisi VCCT, hasa kwenye eneo la kufikia vijana na eneo la kufikia wanafunzi ambao sisi hasa imekuwa ndio core ministry yetu tangu Bwana alipokuwa ametuelekeza kuingia katika utumishi ambao tunao. Kwa ningependa niseme najisikia kama natembea nikiwa pale VCCT ambapo tunafanya huduma za kuwafikia wanafunzi na vijana katika jiji la Dar es Salaam. Najisikia heshima kwa sehemu pia ya THM na kazi wanaoifanya jijini Mbeya, na Bwana alibariki kanisa la THM katika jina la Yesu Kristo. Na niwakaribishe pia THM kwa sababu ni kanisa linalolifahamu. Hata baada ya kongamano hili, kama ulikuwa bado hujafanya decision, hasa first years, hujafanya decision ya wapi ungelikuwa unakwenda kupata baba wa kiroho na kupata mama wa kiroho na kuwa na mji wa kiroho ama boma la kiroho la kwenda kupanda maisha yako ili yaweze kustawi kama anavyosema katika kitabu cha Zaburi, basi nakualika na kukaribisha kwa ndugu zetu THM, Mchungaji Maboko na Mama Yusta. Ninaamini kabisa watafurahi kukutunza miaka mitatu, minne, mitano utakayekuwa masomoni, na watao na wafahamu ni watu wa Mungu, sio wameanza jana, ni watu wametembea na Mungu kwa miaka mingi sana. Ninao ujasiri wa kusema kabisa watakusaidia ufike mbinguni. Na wanafunzi wanisaidie kusema amen, Pastor Nkone.
Watakusaidia sana uweze kufika mbinguni. Unaweza ukawa na wengi, lakini lazima uwe na baba mmoja atakayekusaidia uweze kutimiza kile ambacho ni kusudi la Bwana katika maisha yako. Naitwa mume wa Joyce, mke wangu anaitwa Joyce. Hatuko naye jioni hii, tuna harusi kesho Arusha. Kwa hiyo hataweza kuwa na mimi, kwa kawaida nasafiri naye kila mahali. Kwa hiyo tuna harusi ya kifamilia huko Arusha na amekwenda kuniwakilisha huko ili mimi niweze kuwepo hapa usiku wa leo. Na tumebarikiwa kuona watoto, tunao watoto wanne, wawili ni wa kiume na wawili ni wa kike. Bwana alianza kutupa watoto wawili wa kiume kwanza na kisha akatupa watoto wawili wa kike, na mkubwa kabisa ameshamaliza university. Kwa hiyo inawezekana kwa sababu ya kofia ukadhani labda sijawa mtu mzima fulani. Mwanangu wa kwanza kabisa ameshamaliza chuo. Kwa hiyo naamini wengi kati yenu hapa ni watoto ambao ningeweza kuwazaa kabisa biologically. Na mwanangu mdogo kabisa yeye yupo form 2 sasa hivi. Namshukuru Mungu kwa baraka ya watoto ambao Bwana ametupa katika uzao wetu. Mimi professionally, apart kwenye huu wito ambao Bwana amenipa, ni msanifu wa majengo ama architect. Na kama alivyosema Samsali, nilio amen. Ukipenda kumtukuza Bwana kwa sababu ya taaluma hiyo ya kwangu, unaweza kufanya hivyo. Najisikia vizuri kumshukuru Bwana kwa hilo pia. Niliokoka nikiwa kidato cha kwanza, nikiwa sekondari kidato cha kwanza mwaka 1985 katika shule ya sekondari ya Kigoma ambako ndiko nyumbani kwetu. Na mwaka wa 86 Bwana aliniita katika huduma nikiwa kidato cha pili. Bwana aliniambia kabisa kwenye mkesha kanisani. Baba yangu alikuwa ni mchungaji wa makanisa ya FPCT, alikuwa mkuu wa chuo cha Biblia, alikuwa ni askofu wa jimbo. Na kanisani kwake pale Mwanga, Bwana alisema nami kwenye mkesha usiku ya kwamba mwanangu, Huruma na kuchagua utakuwa ni mtumishi wangu. Na mimi katika mkesha ule, bila kujua what it takes and what it will be, nimwambia Bwana, niko tayari kukutumikia wewe. Kwa nimesoma sekondari nikiwa nina wito, nikiwa nimeokoka na nikiwa na wito. In fact, walikuwa wanasema ya kwamba ukifika form 2 utaacha wokovu Huruma, kwa sababu ukiwa form 2 unakuwa umezoea shule, unakuwa umezoea mazingira ya shuleni, ni rahisi sana kudanganywa ama kujidanganya mwenyewe. Lakini form 2 ndipo Bwana akaniita. In fact, form 2 nikajazwa Roho Mtakatifu na kuanza kunena kwa lugha. Sema amen kwa Bwana. Kwa nikawa na nguvu za kiroho, nikawa nina moto wa wito wa kumtumikia Mungu. Alikuja mzee Kulola nyumbani kwetu Kigoma mwaka wa 86 akiwa anahubiri pale kwa mzee Mgunda pale Mji Mwema, wale waliofika Kigoma wanapafahamu. Akiwa anahubiri pale, katikati ya mkutano wake wa Injili akani pinpoint kwenye mkutano, akasema kuna mtoto Mungu anamuita atakuwa mtumishi wake. Kwa hiyo from nowhere sikuwa nategemea ile prophetic message ije kwangu, nikawa pinpoint pale ya kwamba mlete kijana madhabahuni, na akaniombea madhabahuni na akasema Bwana amekuchagua utakuwa mtumishi wako. Very same year. Kwa hiyo ninatembea nikiwa na neno ambalo mbingu zilisema nami, lakini mtumishi wa Bwana kwangu ni Nabii Moses Kulola. Bwana alimwambia huyu mtoto atakuwa mtumishi wako, atakuwa mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo ninazo pillars mbili za utumishi wangu. Utumishi wangu haujawa mwepesi sana, lakini hata nikikutana na magumu naikumbuka sauti ya mkeshani, Bwana akisema nami, namkumbuka mzee Kulola, Bwana akisema huyu ni mtumishi wa Bwana. Hizo sauti mbili zitanifanya nitembee kwenye utumishi mpaka nifike mwisho wa safari yangu. Ukiwa unampenda Yesu, ungana nami kumwambia Yesu asante kwa makofi yako usiku wa leo. Kwa neema ya Bwana nilikwenda Dar es Salaam kwa mara ya kwanza kama mwanafunzi wa high school. Ndipo nilipokutana na kakangu Dr. Maboko. Nikaenda kufanya PCM pale shule ya Pugu High School. Na nikiwa pale ndipo kaka yangu alikuja akiwa mwanafunzi wa medical school kufanya huduma, akanipenda mdogo wake, akaniamua kuwa mentor wangu. Sema amen. Amenilea. Naomba nishuhudie mashuhuda mengine ambayo amenilea nayo.
Akiwa anaishi kota za Tazara, nimewahi kwenda kulala kwake, ikiwa ni part ya mentorship anaifanya kwangu. Kana safari ndefu sana kakangu huyu, na ninamheshimu kama mtumishi wa Bwana. Huyu ni mtumishi asiyekuwa na mawenge mawenge. Alivyokuwa then ndivyo alivyo hata sasa, na mimi najisikia vizuri kufanya partnership ya kiutumishi pamoja na kaka yangu Daktari na Mama Yusta Maboko. Wapeni makofi watumishi wa Bwana. Nitoka pale ardhi nikaenda chuo, nitoka pale Pugu nikaenda National Service Oljoro JKT, baadaye nikaenda chuo cha ardhi wakati ukiitwa ni U-Class, nikafanya pale architecture, na baada ya pale moja kwa moja nikaingia kufanya kazi ya Mungu, kwanza kama volunteer wa TAFES, nikafanya kwa mwaka mmoja pale makao makuu ya TAFES, then ikiwa Kalenga Street Dar es Salaam. Baadaye nilikwenda kwa mafunzo ya theolojia nje ya nchi, na hatimaye nikaja kwa mchungaji wa vijana kanisani kwa mzee wangu aliyenipa uchungaji kwa mara ya kwanza, Mchungaji Titus Mkama, na then nikaenda kufanya restarting ya kanisa ambalo amezungumza kaka yangu Dr. Maboko. Hapa nasimama kama kijana niliyeokoka nikiwa teenager, na sasa ni baba wa mid 50s na baba mwenye watoto ambao ni wakubwa sana. Mwanangu first year na 24 years old sasa hivi, lakini nimetembea na Yesu miaka yote hiyo. Kama wokovu ni kitu feki, ningelikuwa nikwisha kukiacha zamani sana, lakini kwa sababu wokovu ni kitu halisi, ni kitu cha kweli, na kuokoka sio kupoteza the whole meaning of your life, na kuokoka sio kwa maana ya kwamba kupoteza baraka na enjoyment ya maisha. Vijana semeni amina katika jina la Yesu Kristo. Notion ya duniani kule ni kwamba ukiwa umeokoka ungali kijana hautaenjoy maisha, lakini mimi nasimama kusema ya kwamba niliokoka nikiwa teenager na maisha nimeyafurahia sana. Narudia kusema maisha nimeyafurahia sana. Niliokoka enzi zile wanasema walokole hawafanikiwi katika maisha yao, walokole hawatoboi katika maisha yao. Lakini leo sizungumzi kujisifu, sizungumzi kutaka kujionyesha chochote, na sina hata kutaka kucompete naye hapa, lakini Bwana ameyabariki sana maisha yangu. Watoto wangu wapenzi na potential future businessman, politicians, watu wakubwa katika taifa letu. Nataka niseme ya kwamba ipo siku utashuhudia kama navyoshuhudia ya kwamba wokovu ni wa faida sana. Hebu semeni amina kwa Yesu anayeokoa watu wake. Naomba mniruhusu ni focus kwenye ujumbe wangu jioni ya leo. Wanangu, kuna kitu ambacho ni cha muhimu sana nataka mkifahamu jioni hii, ya kwamba mnapofika vyuo, wengine ni continuing students, mmekuja second year, third year na kuendelea, lakini baadhi kati yenu ni mwaka wa kwanza. Mnapofika shule kuna vitu ambavyo wanafundisha sana kwa wanafunzi na vijana, vitu vitano ambavyo ni changamoto. Cha kwanza ni time. Cha kwanza ni time, na mimi watakuja kuwasaidia wanaokuja katika mazungumzo muda mfupi ujao. Changamoto ni muda, muda haumatch na yale ambayo unakwenda kuyafanya. Shule ina demand sana. Cha pili ambacho tutakutana nacho kama changamoto ni shule yenyewe, ya kwamba shule sio kitu chepesi. Wanasemaga the only best day to your student life is the graduation day, ya kwamba ukiwa shule, the best day of your life, the day you enjoy the school, ni siku unafanya graduation. Siku zingine zote shule na demand, it's very complex, vitu ni vigeni, vitu ni vingi sasa hivi vya kufahamu, lakini pamoja na hayo unapaswa uwe na balance fulani ambayo naamini watakuja wasemaji wanaofuatia watakusaidia. Kuna changamoto ya tatu ambayo wanaifundisha ni changamoto ya fedha. Kuna kuwa na changamoto ya fedha ambayo unakutana nayo, na usipokuwa makini utajikuta unapoteza dira.
Ya maisha yako kwa sababu ya kuhangaika kupambana na fedha, kutafuta fedha na kuipata fedha. Wahali pengine tumeona vijana hasa mabinti, watoto wetu wa kike wakikosea sana kwa sababu wanahitaji fedha ili waweze kumatch up na maisha ya campus. Lakini kuna changamoto ya mahusiano pia ambayo huwa inawatatiza sana vijana wanapokuwa wameingia mashuleni, hata wale wa continuing huwa wanakuwa na changamoto hiyo ya mahusiano, wanaita wengine ni mapenzi. Maisha yale yanaweza kumfanya akapoteza maana nzima na kusudi lote la kimungu katika maisha yake. Ipo changamoto ya tano ambayo ndio eneo langu nitakalozungumzia jioni ya leo, ni changamoto ya imani, ni changamoto ya kiroho, ya kwamba swala la kiroho kuwa shule si jambo jepesi, na usipokuwa makini, usipofanya maamuzi ya kumaanisha ya kimakusudi, utajikuta kwenye matatizo ambayo utajilaumu baadaye ya kwamba hivi ni kwa nini sikufanya maamuzi thabiti yanayohusiana na changamoto ya kiroho ama ya kiimani nilipokuwa niko chuoni. Bwana amenileta kwako usiku wa leo, sema amen. Nasema Bwana amenileta kwako usiku wa leo nikusaidie kidogo sana katika eneo la changamoto za kiroho. Maisha ambayo mnayaanza sasa hivi, ninyi mna bahati sana. Mzee wangu Profesa Malise Kaisi aliwahi kusema siku moja kwenye campus night yetu, anasema yeye alipokwenda kuanza University Makerere, alipoanza kule mwaka wa kwanza, cha kwanza kabla hajaokoka, alienda kutafuta night clubs ziko wapi, vitu vya anasa viko wapi, maisha ya kidunia yako wapi. Na anasema pale palianza kuathiri maisha yake mengine yaliyofuatia. Lakini ninyi mna bahati sana. Makanisa kama THM wanafanya investment kubwa ili wakusaidie uweze kufanya maamuzi mazuri sana ambayo nadhani ndio wanabeba msingi mzima wa safari ulionao mbele yako, kwa sababu ukiharibu katika eneo la msimamo wa kiroho, vingine vyovyote ambavyo unavyo vitakuwa katika hatihati ya kupotea. Nataka niseme usiku wa leo kwa neema nilionayo, kwa muda mchache nitakayokuwa nikizungumza nao, ya kwamba maamuzi ya kiroho, maamuzi ya kuwa na msimamo binafsi wa kiroho ni ya muhimu sana kwako unapokuwa uko campus. Maisha ya campus ni tofauti sana na maisha ya sekondari, ni tofauti sana na maisha ya high school. High school na sekondari ulikuwa na mwalimu wa zamu, ulikuwa na mwalimu sijui anayeshughulika na nidhamu, ulikuwa sijui na kiongozi wa bweni, ulikuwa sijui na watu wengi ambao wana monitor, wanafuatilia sana maisha yako, ambao ni tofauti na maisha ya chuoni. Ukiwa campus hauna anayefuatilia. Hata ukiamua kulala night club hakuna atakayekufuatilia. Hata ukiamua kulala kwa mwanamke au kwa mwanamume hakuna atakayekufuatilia. Una uhuru wako wote ukiwa maisha ya campus. Kuna strength yake kwamba unajifunza sasa kuwa ni mtu mwenye msimamo. Lakini pia kuna hatari, kwa sababu wanasema you become vulnerable, unakuwa kwenye hatari. Chochote kama hauna principles za kusimamia kinaweza kukuharibia. Kuna vijana wengi sana tumeona jijini Dar es Salaam wakipoteza, wakiruin, wakidestroy, wakizifukuzia mbali zile hatima zao nzuri na potentials nzuri walizonazo tu kwa sababu ya freedom kubwa sana ambao wamekuwa nayo katika maisha yao. Bwana amewapa THM maono ya kwamba kabla hujaanza kuingia katika vitu ambavyo vitakuwa ni tanzi, vitakuwa ni majela, vitakuwa ni ngome, vitakuwa ni vitu ambavyo hauwezi kutoka. Bwana amewapa maono THM ya kwamba wekeni campus night, waambieni vijana habari ya kuanza na principle ya kwanza ya kuwa na maisha ya kiroho yaliyokuwa na msimamo wa kumtazama Bwana. Semeni amina usiku wa leo. Yusufu hakumshinda mke wa Potifa kwa sababu ana mtu anayemonitor maisha yake, au kwa sababu ana namna fulani ya kufuatiliwa na intelligence ya fulani. Yusufu akiwa kwa Potifa, Biblia inasema hata kufanikiwa kwa Potifa ni kwa sababu Yusufu alikuwa katika nyumba ile. Yusufu akiwa kijana mwenye mvuto mzuri. Biblia inasema alikuwa ni kijana mwenye mvuto mzuri. Mama mwenye nyumba, mama wa mji anambembeleza Yusufu, ofa ya bure. Mwanangu Yusufu, kila mtu hayuko nyumbani, watu hawapo, njoo ulale nami. Anapewa ofa ya bure ya kulala na mama Potifa. Sijui kama tuna vijana usiku wa leo mahali hapa ambao wanaweza kupewa ofa na mabinti wenye mivuto, wenye shape fulani mnazozitaga wenyewe, mabinti ambao mnawaita sijui ni pieces fulani, kwamba ni pisi kali, akakupa ofa na ukasema hapana, siwezi kufanya jambo hilo, kama Yusufu ambavyo nakataa ofa ya mama Potifa. Anasema siwezi kufanya uovu mkubwa namna hiyo, sio kwa sababu namuogopa baba yangu. In fact alikuwa mbali sana na baba yake, alikuwa mbali sana na wazazi wake, alikuwa mbali sana na kaka zake, alikuwa peke yake, na hata angeamua kulala na mama Potifa, hasara sio ya Yusufu mtumwa, hasara kubwa ilikuwa ni ya mama Potifa kama wangelikamatwa ugoni. Lakini kijana yule alikuwa na spiritual principles ambazo natamani usiku wa leo Roho Mtakatifu azinstili ndani ya moyo wa kijana fulani na ndani ya binti fulani usiku wa leo. Vijana na mabinti, nisaidieni, semeni amen. Yusufu anabembelezwa, anaambia kijana njoo, handsome boy njoo, ofa ya bure ya kulala na mimi. Lakini Yusufu anamwambia mama over and over, anamwambia mama, kila kitu hapa ndani nimepewa kukusimamia, kila kitu hapa ndani na mamlaka nacho, ila wewe kwa sababu ni mke wa bosi wangu, hapana, na siwezi kufanya uovu mkubwa namna hii nikamkosea Mungu wangu. Siwezi kufanya dhambi kubwa namna hii, sio kwa sababu namuogopa bosi, sio kwa sababu nitapoteza ajira, sio kwa sababu itakuwa ni aibu. Hapana. Yusufu anasema mimi namuogopa Bwana, mimi namuogopa Mungu. Tunataka kujenga kizazi. Sikizeni wana wa Mbeya jioni ya leo. Nasema kitu ambacho cha muhimu sana, sikiza jioni ya leo. Roho Mtakatifu anataka kumsaidia mtu fulani ya kwamba hatutaki kuwa na kizazi kinachoogopa wanadamu, kinachoogopa sijui fulani. Tunataka tunue kizazi cha watoto na vijana ambao wanataka Mungu wao aheshimiwe, wanamwogopa Mungu wao, wanataka kumpa heshima Mungu wao. Semeni amina, wana Campus Night. Tunataka kizazi hicho. Hope ya Tanzania sio Tanzanite. Hope ya Tanzania sio dhahabu ya Shinyanga. Hope ya Tanzania ni vijana wenye hofu ya Mungu. Narudia kusema tena, future yetu sio Serengeti, kwa sababu tuna Serengeti, kwa sababu tuna Ngorongoro, kwa sababu tuna Zanzibar. Hapana, future yetu ni kizazi chenye hofu ya Mungu. Na ndio maana tuko hapa usiku wa leo. Na ndio maana tuna Campus Night usiku wa leo, ili tuingize hofu ya kimungu katika maisha ya vijana. Mtakapokuwa ninyi ndio watawala, mtatawala na hofu ya Mungu ndani yenu. Au wameamini kwamba mtakuja kutawala siku moja? Amini utatawala siku moja. Siku moja tulikuwa tuna ibada na Mheshimiwa Tulia alikuwepo kwenye ile ibada, akapewa nafasi kuongea. Si ni dada yenu hapa Mbeya? Asema Pastor Nkone hakumbuki. Nilipokuwa nasoma Kisutu alikuwa anakuja kutuhudumia vipindi vya dini. Leo hii ndiye Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa mabunge duniani. Hebu jaribu kufikiria. Lakini mbegu ilianza zamani sana. Kwa hiyo usije ukadhani utabaki hapo ulipokuwa. Nataka nikutabirie kwamba wewe ni kiongozi mkubwa kwa jina la Yesu Kristo. Naongea na yule mtu ambaye yuko ndani yako, ambaye ndiye anabeba destiny uliyokuwa nayo.
Huyo inawezekana ni spika ajaye, huyo inawezekana ni waziri mkuu ajaye, huyo inawezekana ni waziri wa afya ajaye, huyo inawezekana ndiye mbunge ajaye. Kama unanisikia sema amina mara tatu kwa jina la Bwana. Lakini tunataka uingie huko una hofu ya Mungu. Tunataka uingie huko una kitu ndani yako. Semeni amina kwa jina la Bwana. Na hii lazima iwe sheria ya kwanza. Hii inaita sheria ya kwanza. The spiritual law ni law ya kwanza. Nisingelikuwa hapa nilipo leo kama Yesu asingelikamata mwaka wa 85, kama Mungu asingenitokea mwaka wa 86 na kusema nami, nisingelikuwa hapa nilipo sasa hivi. Unajua hapo ulipofika inakwenda kudetermine for the rest of your life. Kuna watu mtamesa hapo mkiwa first year ama second year ama hata mwaka wenu wa mwisho. Ndivyo trend ya maisha yako itakavyokuwa na pattern nzima ya maisha yako itakavyokwenda. Kwa sababu ukianza vibaya ni vigumu sana kwenda kurekebishwa. Mama yako amemwacha mkoani ama amemwacha kijijini. Kaka zako waliokuwa wanakufuatilia sana wamebaki kijijini, uko jijini Mbeya. Nachotaka usiku wa leo utamkaribisha Kristo ndani ya maisha yako, ili hata ukipigiwa mluzi, ili hata ukiambia dada unafiga, ili hata ukiambia dada ni pisikali, unasema Yesu yuko ndani yangu. Vijana waongo waongo ya kwamba silali nazimia kwa ajili yako, utawaambia Yesu ndiye asiyelala kwa ajili yangu. Na Yesu ndiye aliyekufa kwa ajili ya wewe binti. Mabinti pekee waseme amen pastor. Sifa za uongo za vijana, kama utatembea katika sheria inayokufundisha jioni ya leo, utabaini ya kwamba ni sifa za kukuharibia destiny uliyoibeba. Na kuombea usiku wa leo, naponena wakati huu, kuna maombi ya mama yako mahali fulani na kuombea naye. Alitaka uje kwenye campus night hii ukutane na Pastor Nkone akuhubiri habari za kiroho ili umkabidhi Yesu maisha yako. Ni jioni hii tunakutanisha maombi ya mama nyumbani, maombi ya mchungaji wako ulikotokea, maombi ya baba yako na familia yako. Wanasema mtoto wetu hatapotea, wanasema mtoto wetu hataingia kwenye uovu, wanasema mtoto wetu hatakuwa mwovu. Jioni ya leo maombi yao yanajibiwa. Zaidi ya kusema amina kwa Bwana tena. Maombi yao yanajibiwa. Haukuzaliwa kwa ajili ya takwimu peke yake. Bwana amekuleta una makusudi. Nasema Bwana amekuleta una makusudi. Nasema Bwana amekuleta una makusudi. Hata usiku wa leo Dr. Maboko na mama wameinvest hela nyingi sana. Haya mambo nimeyafanya miaka 20 na zaidi. Nafahamu it's a lot of money to make this thing happen. Lakini nataka kusema hela hii ni kwa sababu ya kuokoa roho ya mtoto mmoja jioni ya leo. Ni kwa sababu ya kumsaidia kijana fulani ambaye ameingia jijini hapa hajitambui, ni kama swala nyikani, kama swala mbugani, masimba yanakutafuta ya kupoteze. Tumekuja mawakala wa mbinguni kuyasave maisha yako. Tumekuja mawakala wa mbinguni kukubeba, kukupeleka mahali pako salama. Mkutano, semeni amina kwa Bwana. Shetani hata kutunyang'anya maisha yako. Destiny yako itatimia. Kama ulizaliwa kuwa mfanyabiashara mkubwa Mbeya na Tanzania, tumeletwa na Bwana kwa ajili yako ili to save destiny yako. Biashara yako itakuwa ndio kubwa hapa jijini Mbeya. Bwana ametuleta. Na ngoja niseme kitu kingine wanangu. Haleluya. Asante Roho Mtakatifu. Sema amen. Movements kubwa sana zilianza kwa wanafunzi wakiwa chuo. Movements nyingi, harakati nyingi sana, either za kisiasa, ama za kihuduma na kiutumishi zilianza katika age kama hizi za kwenu. Mimi nazungumza sasa kama mchungaji ya kwamba tunataka tu produce wachungaji ambao wametembea na Mungu kwa miaka mingi. Oh Yesu, semeni amina kwa Yesu Kristo. Haina ubaya akiokoka akiwa ana miaka 50, it's okay. Lakini natamani tuwe na mtoto ambaye tumemgroom kwa miaka kadhaa, amepikwa, akatengenezwa, akaandaliwa, tukimwachilia akitoka, Dar es Salaam inasikia, Mbeya inasikia, Tanzania inasikia, ulimwengu unasikia. Semeni amina kwa Bwana. Tunataka uwe na muda wa kuandaliwa. Mambo makubwa na watu wakubwa wanaandaliwaga. Na sisi tunakuja hapa ni vyote vyote. Tuko tunaokoa wanasiasa, tuko tunaokoa maprofessors, tuko tunaokoa hapa watu watakaokuwa wafanya biashara wakubwa, lakini hapa ni kwenye mission ya kifalme. Natafuta mchungaji hapa ndani, natafuta askofu hapa ndani, natafuta mtume hapa ndani, natafuta nabii hapa ndani. Hii inayoifanya jioni ya leo, kuna nabii namweka kwenye mstari wa Bwana. Sema amina kwa Yesu usiku wa leo. Na ni wewe Bwana amenileta kwa ajili yako. Usiku ni usiku kugeuka kwenda kwenye path ya maisha yako. Mgeukie jirani yako, mwambie ni usiku wetu, ni usiku wako, ni usiku wangu. Mtazame usoni, mwambie ni usiku wako, ni usiku wangu, ni usiku wetu. Sema amen kwa Bwana. Najua huko baada hii, ipi ndio tumeanza semester, tuko busy tunasuka vitu vya kiroho hapa. Lakini kule kuna zile departments, zile ministries zinaitwa za social sijui, na wanaandaa bashi, wanaandaa fiesta, wanaandaa na vitu vingine na kuandaa. Hata kama utakwenda kule, unaenda ni kidada ambacho kina hofu ya kimungu. Unaenda ni kijana ambaye ana hofu ya Mungu, na if need be hata usiende. Kwa sababu tunataka tu save future ya maisha yako. Tunataka tukusaidie. Semeni amina kwa Bwana usiku wa leo. Leo VCT wanafaidika na uhai wangu, lakini imemgharimu Mungu kuniandaa tangu nikiwa kijana wa miaka kama 15, 16. Akiwa ananipika, akiwa ananiandaa, akiwa ananitengeneza, akiwa ananisukasuka, akiwa ananirekebisha rekebisha, akiwa ananichonga ananichonga, akiwa ananitengeneza atakavyo yeye. Ndicho nachokitaka kwa kizazi kinachokuja pia. Ndicho nachokitaka. Semeni amina kwa Yesu Kristo. Na kuombea usiku huu Roho Bwana aweze kusema nawe kile ambacho natamani uondoke nacho. Nina mambo makubwa matatu ambayo ningependa niseme nao usiku huu napokwenda kwenye kina cha ujumbe nilionao. Jambo la kwanza kabisa ambalo ningetaka niseme nawe, katika andiko ambalo tumelisoma, Sulemani amezungumza vitu vikubwa viwili. Amesema ya kwamba jumla, chapter 12 ya hiyo Ecclesiastes ndio chapter ya mwisho, kitabu cha Mhubiri. Katika mwisho wa chapter ile na almost verse ya mwisho anasema kuna hitimisho. In fact kwa Kiingereza amesema the conclusion of the matter. Yani hitimisho la yote, yani jumla ya yote, ama mwisho wa yote. Amesema vitu viwili tu, hana mambo mengi. Anasema jambo la kwanza, umche Mungu wako. Jambo la kwanza anasema umche Mungu wako. Kumcha Mungu, kuwa na hofu ya Mungu, kuwa ni mtu wa ibada, kuwa ni mtu wa kumtafuta Bwana. Kumcha Mungu maana yake kumlingana Bwana. Kumcha Mungu maana yake kuwa na utiifu kwake, kumsikia yeye, kutaka kuongozwa naye, kutafuta mapenzi na makusudi ya Bwana katika maisha yako. Anasema jambo la pili, kuzishika amri zake. Jambo la pili, kuzishika amri za Bwana. Amri za Bwana kwa kifupi ni Biblia. Amri za Bwana kwa kifupi ni maagizo ya Mungu mwenyewe. Amri za Bwana maana yake ni kushika neno la Bwana. Anasema kumcha yeye, Kulishika neno lake. Anasema haya ndiyo mambo makubwa ambayo mwanadamu anapashwa atembee nayo. Sikilizeni wanangu, vitu vikubwa vitatu vinne namalizia. Jambo la kwanza usiku wa leo, ni muhimu sana umche Bwana na ni muhimu sana ushike neno la Bwana. Kwa sababu ya kwanza ni kwamba Mungu ni Mungu tu. Mungu ni Mungu tu. Usidanganywe na shape ulionayo. Usidanganywe na figa ulionayo. Usidanganywe na unavyovaa jeans na t-shirts na kuonekana una miraba na raba zako za gharama ukadhani ya kwamba that's all about you. Nataka niwaambie ni kuna Mungu ambaye ni zaidi ya raba zako. Kuna Mungu ambaye ni zaidi ya figa yako. Kuna Mungu ambaye ni zaidi ya shape yako. Nasema kuna Mungu ambaye ni zaidi ya uhandsome wako. Nasema Mungu ni Mungu tu. Anaposema Sulemani, in fact labda niseme na Sulemani kidogo. Sulemani ni politician mkubwa, ni mfalme wa Israeli. Sulemani tajiri mkubwa, mali haijawahi kuonekana mpaka leo. Sulemani kama ni anasa amefanya, ana wake 700 na masuria 300, jumla 1000 wanawake. Anasa amezifanya. Sulemani ana hekima, amemwomba Bwana akapata hekima, akawa na hekima ya ajabu sana. Huyu ni mtu ambaye akisema kitu lazima ukisikilize, akikushauri kitu lazima umsikilize. Yeye amesema ya kwamba mche Bwana. Hitimisho la yote, mche Bwana, shika amri zake. Na mimi nasema ya kwamba mche Bwana kwa sababu Mungu ni Mungu tu. Mungu sio kuchezewa. Wanangu nisikilizeni. Nimeona watu wanapanda juu kwa kizazi changu. Nimeona watu wanashuka chini katika maisha yangu. Nimeona watu wanafanikiwa, nikaona watu wanafilisika. Nimeona watu wakiwa na shepu, nikaona watu wanatembea na mifuko ile ya hospitalini ya mkojo ya pembeni, akiwa hana utanashati, akiwa hana figa tena, akiwa hayuko vile ambavyo image yake kwenye Instagram inaonekana. Mungu ni Mungu tu. Msicheze na Mungu. Amekupa heshima. Studies zinaonyesha hivi. Watoto Tanzania, ni study ya kama miaka 4-5 iliyopita, ambao wana umri wa kwenda shule ni takribani milioni 20. Takribani milioni 20. Wanaokwenda shule milioni 8 darasa la kwanza. Halafu wanaofanya mpaka wanamaliza kwenda sekondari ni milioni 1,600,000 miaka 5 iliyopita. Kuna mabadiliko mengi yametokea sasa hivi. Wanaofanikiwa kwenda high school ni kama 70,000 na ngapi kidogo. Wanaokwenda vyuo ni kama 50,000 hivi. Wanaomaliza vyuo kama 40,000 tu. Kwa hiyo ninyi ni katika Watanzania wachache sana walio na bahati kwa hapo ulipokuwa. Wewe ni miongoni mwa Watanzania wenye bahati sana kuwa hapa. Kumbuka ya kwamba kama usingelikuwa mwanachuo hapa usingelikuwepo. Hii ni shughuli ya wanachuo. Semeni wanachuo, amina basi. Yaani moja ya qualification ni kuwepo usiku wa leo, lazima uwe uko chuo. Lazima uwe umefikia hapo. Kwa hiyo ni miongoni mwa Watanzania wachache wenye bahati kufika ulipofika. Ndio maana nataka nikusaidie wewe kabla hujaharibiwa na Mbeya hii, kabla hujaharibiwa na campus yako. Nataka umpate Yesu usiku wa leo. Nataka uwe na hofu ya Mungu usiku wa leo. Nataka uwe ni mtu mnayemcha Bwana. Mungu ni Mungu. Lakini jambo la pili ambalo nataka nikwambie, kwa nini Suleiman anasema makubwa kuliko yote ni kumcha Mungu na kushika amri zake. Jambo la pili ni kama maisha yako yana mwisho. Wanakufa watoto, wanakufa vijana, wanakufa watu wazima, na hakuna aliye na guarantee ya tomorrow. Yaani in fact ukisoma katika kitabu kile cha Petro wa kwanza, nadhani ni sura ya pili, anasema mwanadamu ni kama maua, leo anang'aa, kesho ananyauka. Tunapita, ni wapitaji, hapa sio kwetu. Sikilizeni mabinti, unaweza ukapata hata na umisi wa campus yako. Unapita, unapita, unaonekana misi, unachukua na picha, unachukua na selfie.
Unajipiga mpaka na nyuma nyuma hivi onekana. Unarusha Instagram. Taka niseme ile ni kujifurahisha tu, hata kama ni Miss Mbeya, hata kama ni Miss Musti, hata kama ni Miss nani, taka niseme wewe unapita tu hapa duniani. Akili nayokupa jioni ya leo, Sulemani amesema mche Mungu. Amesema Sulemani, sio mimi, mche Mungu. Halafu anasema shika amri zake. Semeni amina kwa Yesu Kristo. Jambo la pili, hamwezi mkami nachotaka kuambia usiku wa leo. Uko chuo, uko very excited kwa sababu kuna indications za kwamba unaweza ukamake a very bright future, sababu utakuwa ni accountant, utakuwa engineer, utakuwa daktari. Kuna ile hali ya kwamba kuna glimpses za kwenda kuanza maisha mazuri mara baada ya chuo. Yes ama no? Usijigarantii sana. Maisha yako very complex. Nawaambieni wanangu, maisha yako very complex. Msijidanganye. Unaweza ukajikuta hata chuo usipokaa vizuri unapoteza, una disco, unaondoka campus. Lakini unaweza ukashangaa, in fact baadhi kati yenu unaweza ukashangaa mwalimu ndio kwa zinaunga vizuri ameanza kuwa na kubania. Unaanza kuwa na maisha magumu ya shule, unaanza kuwa na makaring ya masomo, unaanza kuwa na masupplementary ya masomo. Kwa hiyo unamhitaji Mungu mwanangu, usijidanganye. Hata kama umekwenda chuo na A zote, wewe bado unamhitaji Mungu. Life is very complicated. Hello? Wasomi, hello? Halafu utakuwa chuo, wengine mtaanza kupata na wachumba wa kweli na wasio wa kweli hapo hapo chuoni. Mtaanza kupendana, wa kweli mtaoana baadaye, wasio wa kweli mtadanganyana, mtapotezeana muda na kuharibiana heshima zenu. Lakini huyo mume anayekuoa, huyo mke unayemwoa, hauna full guarantee ya kwamba is a good man or is a good woman. Hiyo ni siri kubwa sana. Ukiingia kwenye ndoa na kiburi ya kwamba nimemuoa kwa sababu nilikuwa namfundisha tuition za hesabu, discussion, nilikuwa namsaidia kusoma maswali ya accountancy, namsaidia kusoma maswali ya architecture, ya structures na masomo magumu magumu. Ukimuoa na hiyo mentality, ukiolewa na hiyo mentality, kuna mziki unakusubiri kule ndani. Ukiingia ndani ya ndoa na aina yoyote ya sababu isiyotokana na neno la Bwana, ndoa utafika siku utawakabidhi wenye ndoa. Unasema nimechoka, naomba mimi nikaanze maisha yangu peke yangu, better niwe single, better nibakie nilivyo hivi kuliko kukaa na huyu baba au kukaa na huyu mama. Kwa ukiingia huko, kama hatuja kutengeneza leo, unakokwenda ni pagumu. Mtaajiliwa popote pale, hujui bosi wako atakuwa nani. Huko nako sio kwepesi. Nataka nikupe siri usiku wa leo, niseme nisiseme? Nataka nikudokeze kitu kitakachokuponya na the rest of your journey of your life. Huko unakokwenda unamhitaji Mungu tu. Mungu ndiye kila kitu. Ukiwa darasani, mwalimu akupende asikupende, Mungu ndiye tegemeo lako. Mwanafunzi waseme amina kwa Yesu Kristo. Ukiwa una kari hauna kari, Mungu bado ni Mungu wako tu, sema amen. Una sapu hauna sapu, Mungu wako anakutosha. Upate kazi usipate kazi, Mungu yuko pamoja nami. Upate bosi anayekupenda, bosi asiyekupenda, na mwachia yote Mungu wangu. Uingie kwenye ndoa iwe haieleweki inaeleweka, kwa sababu umeingia na Mungu. Mungu atakuwa pamoja nawe, maana ndiye mjenzi wa nyumba zetu. Hebu vijana waseme amina kwa shangwe sana. Kwa unamhitaji Mungu. Naomba usimame nimalizie pointi ya 4 ya mwisho kabisa. Simama wakati namalizia pointi ya 4. Pointi ya 4, kwa unamhitaji Mungu.
Kwani unahitaji kuwa ni mchaji. Tumepita ujanani, tunapafahamu. Maisha ya ujana tunayaelewa. Hautatudanganya. Nalea vijana asilimia zaidi ya 75, nadhani karibu 78 kanisani kwangu ni vijana chini ya miaka 35. Naelewa maisha ya ujanani. Worship team naweza mkasogea. Maisha ya ujanani yana majaribu mengi sana, yana mitego mingi sana, yana majaribu mengi sana. Hautashinda majaribu hayo eti kwa sababu ni binti mkali, eti kwa sababu ni kijana unayejiheshimu sana, eti kwa sababu ni kijana ambaye huwa unajitenga tenga tu na wasichana wakati wote. Hautashinda majaribu ya ujanani kwa nguvu zako mwenyewe. Mitego ya mabweni tunaifahamu, mitego ya walimu tunaifahamu, mitego ya huko makazini tunaifahamu. Majaribu ya ujanani ni majaribu magumu sana, hauwezi kuyashinda. Wameshindwa wengi sana, wamekwama wengi sana, wamefeli wengi sana. Napenda kusema kwako pia, kama ukimkataa Mungu, ukimkataa Kristo katika maisha yako, sioni kama utashinda majaribu ya ujanani. Sioni kama utashinda mitego, vishawishi, tamaa, mivuto, misisimko, hisia za ujana wako. Unahitaji nguvu ya Mungu, unahitaji neema ya Bwana. Nimetembea na Mungu zaidi ya miaka 30. Ninao ujasiri kusema ya kwamba Mungu ndiye amenifikisha hapa kwa neema yake, nguvu za Roho Mtakatifu ndani yangu na uweza wa Kristo katika maisha yangu. Natamani kuona vijana wa Kitanzania pamoja na usuperstar wenu, pamoja na intelligence yenu mlionayo, wengi mko very talented, wengi mnaonekana na potential kubwa kuliko hata sisi baba zenu wa kiroho, baba zenu tuliowazaa. Lakini naogopa sana kitu kimoja, kama mtamkataa Mungu, kama mtakataa neema ya wokovu, hamtafika mbali. Usiku Mungu ametuleta kwako. Wengi wamekuwa naomba kwa ajili yako. Kanisa lako unalotoka wamekuwa wanaomba ubadilike tabia fulani. Wazazi wako wamekuwa na mzigo, huyu mwanetu, huyu mtoto wetu, binti yetu, huyu kijana wetu, hivi alivyo sivyo. Tunataka arudi katika njia inayompendeza Bwana. Na ndio maana ya kuwa na mkesha huu usiku wa leo. Tuwarudishe watoto kwa Mungu, turudishe vijana kwenye hofu ya Mungu. Na ukipokea hicho ambacho Mungu ametuleta ukifanya kwako, utakuwa umepokea the whole essence ya kuwepo kwetu mahali hapa usiku wa leo. Niombe kila mmoja sasa ainamishe kichwa chake. Niombe kila mmoja ainamishe kichwa chake, na kila mmoja afunike macho yake, na kila mmoja afunike macho yake. Huu ni wakati ambapo nataka ufanye self reflection. Moyoni mwako unajua kabisa jinsi ambavyo ume blow up maisha yako, jinsi ambavyo umekuwa unafanya lies mbalimbali, unachiti, jinsi ambavyo umekuwa hauyafurahii maisha yako binafsi. Lakini Yesu anakupenda sana. Amekuandalia campus night hii ya ambayo ni kwa ajili ya kufanya empowerment itakayofanya impactful life ya huko unakokwenda. Baadhi kati yenu usiku wa leo itakuwa ni usiku wa historia, ya kwamba usiku wa tarehe 24 pale kwenye ukumbi ule, usiku wa campus night ya Empowered for Impact, Bwana alifanya turnaround ya maisha yangu, na ndio inafanya the whole meaning ya maisha yangu na purpose ya maisha yangu kuweza kuwa kama ilivyo. Ninayo heshima usiku wa leo, niombe pamoja nawe kwa ajili yako. Nitaomba waimbaji watuongoze wimbo mfupi sana kumwabudu Bwana wakati nikiandaa watu kuja kumpa Yesu maisha yao.
Nataka nifanane nawe Yesu,